Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya April mosi mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Lakini pia nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Kikubwa acha maoni yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabadiliko CCM, kurekebisha katiba, kudhibiti rushwa, kuongeza ufanisi, Kinana amrithi Mangula, Membe asamehewa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika utekelezaji anwani za makazi wafikia asilimia 67. Habari ni katika ukurasa wa 3. Wateule wakae chonjo makali ya Rais Samia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika watoro wajawazito 909 warudishwa shuleni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Simba Chawene pindi chana Ndumbaro wabadilishwa wizara. Habari katika ukurasa wa 3. Mamia wamwaga Profesa Ngowi, Samia amlilia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Huku gazeti Habari Leo likiandika bandari ya Kasanga yaita wawekezaji. Habari katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni wamerudi aisee, ni Kinana apitishwa kuwania makamu mwenyekiti CCM, Mangula aking'atuka, Membe arejeshewa wanachama, mabadiliko ya katiba kufanyika leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jinsi ya kujilinda na saratani ya shingo ya kizazi, habari katika ukurasa wa 15. Kisa cha Mrema kutimuliwa waziri kuwania urais, habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia apangua mawaziri watatu, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Huku gazeti Mwananchi likiandika tamu chungu matumizi ya tiketi mtandao leo, habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe katika ukurasa wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Kinana Membe waibua mjadala, barua tatu za chochea msamaha CCM, wataalamu wa siasa wakuna vichwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Watumishi hewa walipwa mamilioni, waziri acharuka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Serikali kifo cha Profesa Ngowi pigo nchini, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe limeandika kutana na Maningo, jirani wa mgodini aliyeweka ngumu hesabu ikatimia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika hukumu kesi ya Sabaya mwezi ujao, habari katika ukurasa wa 5. Wafuasi wa Zumaridi wataka kudhaminiwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwinyi awapa siri viongozi wa siasa utatuzi changamoto, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Adebayor tutalamba dume Simba, habari katika ukurasa wa 23. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Membe arudi kundini CCM, Kinana Peta neki amrudishia wanachama, Mangula ng'atuka Kinana kuchukua mikoba macho masikio ya wana CCM Dodoma leo. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira imeandika hukumu nyingine ya Sabaya Mei 31, habari katika ukurasa wa 4.
Neema yanukia wakazi bonde la Msimbazi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini gazeti Majira limeandika Mfalme Zumaridi wenzake wazidi kupigwa kalenda, habari katika ukurasa wa 4. Rais wa Tunisia avunja bunge, habari ni katika ukurasa wa 19. Majira limeandika bweni la wasichana Mashewa lazinduliwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mambo yameiva, mkutano mkuu maalum kufanyika leo Dodoma, wajumbe kupitisha mabadiliko ya katiba ya CCM, KINANA kumrithi Mangula makamu mwenyekiti bara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kivuko cha kubeba abiria 3,000 na magari 80 kujengwa Kigamboni, habari katika ukurasa wa 4. Mambo manane ya Rais Samia ndani ya CCM, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika historia ya Chama cha Mapinduzi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru leo, ikiwa ni toleo maalum kwa ajili ya vijijini. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mangula ang'atuka, ampisha KINANA CCM, mkutano mkuu kufanyika Dodoma leo. Lakini pia gazeti hili limeandika trilioni 2.7 kuboresha miundombinu huduma, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Rais Samia afanya mabadiliko ya mawaziri, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Wankyo akabiliwa na adhabu tatu, habari ni katika ukurasa wa 3. Katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika waje tu Morrison apa kufia uwanjani, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni KINANA leo, vyama vya upinzani vimeanza kuweweseka baada ya kusikia jina lake nafasi ya makamu mwenyekiti CCM Bara. KINANA, msomi wa sayansi ya siasa na mikakati kutoka Harvard University, ndiye alirudisha imani ya chama hata kwa wale waliopoteza matumaini. Baada ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, yeye ndiye alikuwa wa pili kuzunguka nchi nzima kukijenga chama. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika serikali kulipa fidia wakazi bonde la Msimbazi. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP Sirro atangaza operation mwezi mmoja tokomeza ajali, habari ni katika ukurasa wa 4. Dr. Chaula, 4% wanaotumia mitandao wahanga wa ukatili mitandaoni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, wanne wana kazi maalum, kambi Simba kuhamisha uzunguni, ngoma kupigwa saa 4 usiku. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni mechi ijayo Simba versus US Gendarmerie, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Gazeti hili pia limeandika Moloko anaitaka namba yake, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ibenge ni Mayele tu Yanga kuifuata Azam kikubwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo ni Azam dhidi ya Yanga, mchezo utakaopigwa April 6 mwaka huu 2022. FIFA kudili na ishu ya Salah, habari ni katika ukurasa wa 19. Mwanaspoti limeandika mzimu wa Whitney wa mtesa Konde Boy, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makipa waikwepa jezi namba 1, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpira mpya World Cup noma, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika Man United versus Leicester City ni EPL kesho Jumamosi saa 1:30 usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi mikononi mwangu Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele huku wakivaa US Gendarmerie Jumapili. Simba Adebayor ni wakwetu, wadai ni uhakika anatua Simba, bosi afunguka kila kitu, ambebesha zigo zito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika tabu iko pale pale, Vitoto aiwai Simba ligi kuu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club versus US Gendarmerie sasa kupigwa saa 4 kamili usiku. Sako arejesha shangwe Simba, daktari athibitisha yupo fiti kuivaa US Gendarmerie. Lakini pia gazeti Champion limeandika Azam FC wamfuata Onyango na dau kubwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na gazeti Champion linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.